Naitwa Omary Hassan Mtuwa, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Rufiji. Mimi tangu nimefika katika wilaya ya Rufiji nimekuta wilaya ya Rufiji tulikuwa hatuna miradi ya chama, na baada ya Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa taifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuunda tume ya uhakiki mali ili mali zetu za CCM zirudi na tuzimiliki wenyewe na miradi hiyo tunaweza kujiendesha. Baada ya hapo, katibu mkuu alituandikia barua kwa ajili na kupitia kwa makatibu wa mikoa ili kusimamia miradi hiyo na mali hizo. Mimi nilipofika nikaanza kufuatilia miradi ambayo iliyokuwepo zamani kabisa ambayo ilikuwa imekufa na ilikuwa haifahamiki katika chama chetu. Moja, nimekwenda nimekuta kiwanja kinaitwa Azimio Stadium ambacho kilijengwa na TANU Youth League. Kiwanja hicho kilikuwa kimetelekezwa na watu tu walikuwa wachache, walikuwa wakiendelea kupata mapato katika kiwanja hicho. Lakini mpaka sasa kiwanja hicho tumekichukua na kiko mali ya Chama cha Mapinduzi. Kama ulivyofika uwanjani, tumeanza kutengeneza sehemu za mapumziko ya wachezaji na sehemu za waamuzi. Lakini pia tunaendelea kufanya mpango wa kuzungurusha ukuta katika kiwanja hicho ili kiwanja hicho kitumike kwa sababu ya ligi. Namshukuru mbunge wetu Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa kwa kuchangia fedha kwa ajili ya ujenzi wa vibanda hivyo au vyumba hivyo vya mapumziko ya wachezaji wetu. Na naamini ndani ya wiki 3 vitaanza kufanya kazi na timu ya daraja la pili ambayo inaitwa Ruvu Shooting itaanza, ambayo imenunuliwa inaitwa sasa Rufiji United, itaanza kutumia uwanja huo. Lakini pia vile vile katika wilaya hii nilikuta gofu ambalo ilikuwa ni sheli ambayo ilikuwa ya miaka mingi ilikuwa inatumika na viongozi wetu wa TANU Youth League ambayo pia ilikuwa haitumiki. Lakini mimi kwa juhudi na viongozi wangu wa kamati ya siasa na kushirikiana na viongozi wa serikali, eneo hilo tumelifufua kama ulivyoliona hapo nje. Tumeanza kufufua visima vilivyokuwepo kipindi cha nyuma na kuvihakiki kama vinaweza kuendelea kufanya kazi ya biashara ya mafuta katika wilaya yetu. Lakini pia tulikuta katika eneo hili tuna nyumba kubwa ilikuwa limejengwa na wenzetu viongozi waliopita lenye ukumbi pamoja na vibanda na ofisi nyingi ambayo ilikuwa inaitwa jumba la maendeleo Tete. Eneo hilo sasa tumeanza kulishughulikia na inawezekana Mwenyezi Mungu akijalia tutakuwa na vibanda takribani 12, tutakuwa na ofisi zaidi ya 10, tutakuwa na ukumbi mkubwa na ukumbi mdogo. Lakini pia tumetengeneza stendi ndogo ya mabasi ya kuingia ambayo tumeshare na serikali, ambayo serikali itakuwa ikipata mapato na kulipa Chama cha Mapinduzi. Pembeni ya eneo hilo tumetengeneza kausheni ya kuoshea magari ambayo itasaidia katika wilaya yetu ya Rufiji. Rufiji ambayo ilikuwa haina mradi hata mmoja, sasa Rufiji ndani ya miezi miwili ijayo tutakuwa na miradi ambayo itaanza kuingiza fedha katika akaunti yetu. Chama cha Mapinduzi, Dr. John Pombe Magufuli na usimamizi mkubwa wa jengo mzuri wa Mheshimiwa Dr. Bashiru Ally wanayetusimamia na kutuongoza, tunafanya kazi sasa. Tuna uwezo mkubwa wa kusimamia miradi yetu wenyewe, na Rufiji inawezekana tukawa ni wa kwanza katika kuibua na kubuni miradi kama chama kinavyoelekeza. Wito wangu kwamba kwanza kwa watu wa Rufiji watambue kwamba sisi watendaji lazima watuunge mkono, kwa sababu mtendaji yeye ni mtu anakuja na plani zake, anakuja na mipango yake, lakini anakuja kusimamia chama kwa mujibu wa katiba na kanuni. Pale ambapo mtendaji anakuja kufanya jambo, basi wazawa wamuunge mkono. Usipomuunga mkono mtendaji mwenye roho nyepesi ambaye hajapitia na hajasomea masuala ya chama, anaweza akakata tamaa. Kwa hiyo nawashauri wana Rufiji watuunge mkono malengo yetu ya chama na maendeleo ya Rufiji, ili Rufiji iwe mpya kama vile inavyotakiwa kuwa mpya. Waje Rufiji. Chama cha Mapinduzi tuna viwanja vya kutosha, wafuate taratibu za chama makao makuu, waje wachukue maeneo. Rufiji ina ardhi kubwa. Chama cha Mapinduzi pia kina maeneo makubwa. Tunaomba wawekezaji kama Mheshimiwa Rais aliwahi kutamka katika ziara zake, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, katika wilaya ambazo una uwezo wa kulima miwa, Rufiji pia ina uwezo huo. Tunaomba wawekezaji sasa waje Rufiji kuwekeza Rufiji. Rufiji ina ardhi nzuri. Chama cha Mapinduzi pia tuna ardhi Rufiji. Waje Rufiji kuwekeza Rufiji ili wasaidie kulipa mapato ya taifa letu na kusaidia ajira katika wilaya yetu ya Rufiji. Lakini nisiwe mtu wa kuto kushukuru. Mimi katibu wa CCM wa wilaya ya Rufiji ninampongeza na kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuleta mradi mkubwa wa umeme, ambao mradi huo sasa vijana wengi wamepata ajira.
Tunaendelea kushawishi viongozi wanaohusika katika yale maeneo, basi angalau na vijana wa Rufiji wawe kidogo wapate ajira, na tunaendelea kumwomba Mheshimiwa Mungu aendelee kumbariki, ampe nguvu, ampe maono, aendelee kuisaidia Tanzania, aendelee kuisaidia Rufiji.